Mtazamaji, kama ambavyo nafahamu, leo ni siku ya tatu ya kukabidhi nyumba kwa ndugu zetu wale wanafamilia 644 wa Magomeni Kota. Sasa tupate nafasi ya kuwasikiliza Wakala wa Majengo Tanzania TBA wanatoa taarifa juu ya utekelezaji wa zoezi hili linalofanyika kwa muda wa siku 10.
Zoezi tumeanza tangu tarehe 29 na mpaka kufikia leo hii ni siku ya tatu. Tathmini tu ya awali kwamba ndani ya hizi siku mbili hadi kufikia jana, jumla ya familia au kaya 166 tayari zishapangiwa nyumba zao. Na kwa siku ya kwanza tuliweza kuwapangia watu 79 na jana tumepangia watu 87. Kwa hesabu hiyo inaleta 166. Na mpaka leo pia tunaendelea, zoezi linaendelea, na kama ambavyo unaweza kuona kwamba hawa wananchi au wanafamilia wameshafika hapa, na kikubwa tunahakikisha kwamba zile document ambazo zilitumika hasa kuwaveti hawa kama kweli ni wakazi halali ndio zinazotumika hapa, kuhakikisha kwamba majina yao yanaendana na majina ambayo yapo kwenye vitambulisho, kwa maana ya kitambulisho aidha cha taifa au cha mpiga kura au leseni au kitambulisho ambacho kinafahamika kitaifa. Kwa hiyo baada ya kupeleka hizo document, kuna form pia wanajazwa, wanajaziwa majina yao na taarifa nyingine ambazo zinahusu kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Lakini sambamba na hilo wanapata barua ya ofa, barua ya toleo ambayo hiyo imesainiwa na mtendaji mkuu kwamba hao ni wapangaji wanunuzi wa nyumba hizi. Tumejiwekea kwamba kila siku tuhudumie watu 100. Lakini siku ya kwanza wamekuja watu wachache 79. Lakini kwa nini kuja 79? Wengine walikuwa wanakuja lakini vitambulisho vinakuwa sio vile ambavyo vinakidhi matakwa yetu. Kwa hiyo ni kwamba kweli ni wamiliki halali, lakini unakuta mwingine amesahau sehemu ya kitambulisho au baadhi ya vitambulisho. Kwa hiyo inamlazimu sasa kwenda kufuata kitambulisho husika, anakuja nacho, zoezi linaendelea.
Hapana shaka zoezi linaendelea. Ukitoka huko unapita hapa mtazamaji, unakutana na maafisa, unajaza fomu na unapewa nyumba yako. Popote ulipo mwana Magomeni Kota, njoo ukuje upate nyumba yako ndani ya majengo haya. Mimi ni Beni Mwanantala.